Shalom mwana wa Mungu, nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, nikiamini kabisa uko mzima wa afya kabisa na Mungu amekupa nafasi na kibali siku hii ya leo kuweza kusikia neno hili na kujifunza ili uweze kutembea katika wito na kusudi la Mungu sawasawa na kile ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yako.
Shalom mwana wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mzima wa afya kabisa, ya leo kuweza kusikia neno hili na kujifunza kutembea katika sawasawa kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako.
Basi nikushukuru sana, nikushukuru sana, nikushukuru sana na nikukaribishe sana kuendelea kufuatilia masomo haya muhimu ambayo imani yangu kwamba yatakujenga na kukusaidia kupiga hatua kila siku unapoendelea kumtumikia Mungu.
Basi sana, nikushukuru sana, nikushukuru sana, sana kuendelea haya imani yangu kwamba kujenga na kukusaidia kupiga hatua kila siku unapoendelea kumtumikia Mungu.
Amen.
Amen.
Basi leo tutaendelea pale tulipoishia katika kipindi kilichopita, na kumbuka tulikuwa tumeishia kuangalia hofu ya kushindwa, kuangalia hofu ya kushindwa.
Basi leo tutaendelea pale tulipoishia katika kipita. Tulikuwa tumeishia kuangalia kushindwa, kuangalia hofu ya kushindwa.
Na nilikuambia yako mambo makubwa mawili ambayo hayo ndiyo kizuizi kikubwa kinachokuzuia wewe kuinuka kuendelea mbele kumtumikia Mungu.
Yako hayo ndio kikubwa kinachokuzuia kuinuka kuendelea mbele.
Na somo letu tumelipa jina ya kusema inuka, inuka, inuka.
Na tumelipa jina ya kusema inuka, inuka.
Kwa nini nimeweka msisitizo hapo?
Nimeweka msisitizo hapo kwa sababu bila kuinuka hakuna chochote maisha yako.
Kwa sababu bila kuinuka hakuna chochote kinaweza kikatokea kwenye maisha yako. Bila kuinuka hakuna jambo lolote unaweza ukalitokeza likaonekana kwenye hatua unazoziendea.
Bila kuinuka hakuna jambo lolote.
Bila kuinuka hakuna chochote unachoweza kufanya kwenye hii dunia.
Bila kuinuka hakuna chochote unachoweza kufanya kwenye hakuna unavyoweza kusudi la Mungu pasipo kuamua kuinuka kutekeleza lile ambalo mbele yako.
Hakuna unavyoweza kulitimiza kusudi la Mungu pasipo kuamua kuinuka ili kulitekeleza lile ambalo liko mbele yako. Amen.
Amen.
Leo tutaangalia eneo la pili ambalo litazungumzia hofu ya kukataliwa.
Pili ambalo litazungumzia hofu ya kukataliwa.
Hofu ya kukataliwa.
Hofu ya kukataliwa.
Kwa nini watu wengi tumekuwa tunashindwa kuchukua maamuzi ya kuanza kuyatendea kazi yale ambayo Mungu ameweka ndani yetu?
Kwa nini watu wengi tunashindwa kuchukua maamuzi ya kuanza kufanya kazi yale ambayo Mungu ameweka ndani yetu?
Kuna wakati mwingine tunaangalia hali zetu, tunaangalia jinsi tulivyo na mahali ambapo Mungu ametutuma, tunaona hatufanani.
Kuna wakati mwingine tunaangalia hali zetu, tunaangalia jinsi mahali ambapo Mungu hatufanani.
Unaweza ukaambiwa nenda kapige injili Ikulu.
Unaweza ukaambiwa nenda kapige injili, wewe na hamfanani, unasisi kubali, maybe ningekuwa fulani au ningekuwa fulani, maybe position fulani, ingekuwa rahisi sana kile ninachoongea kupeleka pale, lakini nafikiria mimi ni mdogo, mimi
Ukijiangalia wewe na Ikulu hamfanani. Unasisi wanaweza kunikubali, maybe ningekuwa mtume fulani au ningekuwa mtu fulani, maybe ningekuwa kwenye position fulani, ingekuwa rahisi sana kile ninachokiongea kupokeleka mahali pale. Lakini unafikiria mimi ni mdogo, mimi niko namna hii, sina chochote, sijulikani.
namna hii, chochote sijulikani.
Leo nikamwambie president kwamba kuna jambo hili na hili na hili na hili na hili, inakuwa kama ni vitu ambavyo havi make sense.
Leo nikamwambie president kwamba kuna make sense.
Kwa sababu hiyo kumekuwa na kundi kubwa la watu ambao wanashindwa kuchukua hatua za kuendea hatima zao kwa sababu ya kukompea yale mambo na wito waliowekewa ndani yao.
Kwa sababu hiyo kumekuwa na ambao wanashindwa hatima zao kwa sababu ya yale mambo na wito waliowekewa ndani yao.
Na haukuanza wewe.
Na haukuanza wewe.
Ukisoma kile kitabu cha Yeremia kuna vitu vya ajabu pale utaviona.
Ukisoma kile kitabu cha Yeremia utaviona.
Mungu anamwambia Yeremia, nalikujua, ehe, ndiyo sawa.
Mungu anamwambia Yeremia, kuwa sawa.
Yeremia anamwambia mimi bado ni mdogo, siwezi.
Yeremia anamwambia mimi bado siwezi.
Okay, Mungu anamwambia usiseme wewe huwezi, usiseme wewe huwezi.
Mungu anamwambia usiseme wewe huwezi, usiseme wewe huwezi.
Sio swala la wewe kuwa mdogo, sio swala la wewe kutokuweza.
Sio swala la wewe kuwa sio swala la kuweza.
Nini hapa Mungu anatufundisha kwa Yeremia?
Nini hapa Mungu anatufundisha kwa Yeremia?
Yeremia anaangalia mahali ambapo anatakiwa aende, anajipima kabila lao, anajipima nafasi yao, anaangalia yeye jinsi alivyo, anasema mimi sitaweza, naweza nisipate kibali machoni pao.
Yeremia anaangalia mahali ambapo anatakiwa aende, anajipima lao, anajipima nafasi yao, anaangalia anasema naweza kwao.
Lakini Mungu anamwambia nenda, kwa sababu utakapokwenda utakayoyanena sio ya kwako, ni ya kwangu.
Nenda, sababu utakapokwenda nena sio ya kwako, wewe kazi yako ni ya kwenda tu.
Wewe kazi yako ni ya kwenda tu. Yaani hauna namna ambavyo unaweza ukajitoa sana zaidi ya wewe kutoka tu kwenda kufanya hatua, kuinuka kutoka hapo ulipo kwenda on position.
Hauna namna ambavyo unaweza ukajitoa sana zaidi ya wewe kutoka tu kwenda kufanya hatua, hapo kwenda
Utakapofika hapo ya kuzungumza hayakuhusu, nitazungumza mimi.
hapo ya hayakuhusu nitazungumza mimi.
Aha. Nini sasa Mungu anatupa picha hii?
Sasa Mungu anatupa kwamba anapokupa swala ya namna ya yeye anajua, yeye anajua.
Anatupa picha kwamba anapokupa mission, swala ya namna ya kuitekeleza, yeye anajua. Yeye anajua. Mungu huwa hakurupuki kufanya jambo.
Huwa
Anapokuwa amekuita kufanya mission fulani, anapokuwa amekupa mzigo kutunza watoto yatima, amekupa mzigo kusaidia watu wa namna fulani, amekupa mzigo kuinua watu wa namna fulani, sio swala la wewe utawainuaje, wewe ni swala la kuinuka na kuanza kukifanya hicho ambacho Mungu amekupa.
anapokuita kufanya mission fulani, anapokuwa amekupa mzigo kutunza watoto yatima, amekupa mzigo kusaidia watu fulani, amekupa mzigo namna fulani, swala la wewe ni swala la kuinuka na hicho ambacho kwa nini anza kufanya, yeye Mungu ndiye atakayekitimiza,
Kwa nini? Utakapoanza kukifanya, yeye Mungu ndiye atakayekitimiza, yeye Mungu ndiye atakayekikamilisha. Kwa sababu kumbuka kwamba hiyo mission sio ya kwako, hiyo mission ni ya kwake.
kwa sababu kwamba hiyo mission sio ya kwako, hiyo mission ni ya kwake.
Kitu ambacho natakiwa kujua kwamba kwenye maisha unayoyaishi,
Kitu ambacho kujua maisha unayoyaishi, hauishi kwa sababu wewe umeamua kuishi.
hauishi kwa sababu wewe umeamua kuishi. Unaishi kwa sababu Mungu ameamua uishi.
Unaishi kwa sababu Mungu ameamua uishi, na kama ameamua uishi, hajaamua uishi
Na kama ameamua uishi, hajaamua uishi ili ule ugali ulale, ule ugali ulale. Amekupa kitu cha kufanya, na hicho unachosikia mzigo ndani ya moyo wako ndicho ambacho Mungu anataka ufanye, na baadaye tutaangalia madhara ya kutokufanya hicho ambacho Mungu anataka ukifanye.
Kitu cha kufanya, na hicho unachosikia mzigo ndani ya moyo wako ndicho ambacho Mungu anataka ufanye. Na baadaye madhara ya kufanya hicho ambacho Mungu anataka ukifanye.
Angalia kitu cha ajabu hapo.
Angalia kitu cha ajabu.
Ukisoma kitabu cha Esther ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 17 na ule wa 9 hadi 11, utaona Esther akiwa malkia.
Soma 9 hadi 11, utaona Esther akiwa malkia.
Esther akipata nafasi ya kuwa malkia.
Esther nafasi ya kuwa malkia.
Sasa alifikiri kwamba labda ile nafasi ameipata tu ili aweze kusurvive na maisha yake, kupata raha kwenye ulimwengu, lakini kumbe Mungu alikuwa amemweka kwa kusudi maalum, kwa sababu alijua yako majira ambayo mataifa yatainuka kuwatenda mabaya watu wa Mungu, na Esther atakuwa sababu ya kutoa msaada juu ya wana wa Mungu.
Alifikiri kwamba labda ile nafasi ameipata tu ili aweze kusurvive maisha yake, kupata raha lakini kumbe Mungu amemweka kwa kusudi maalum ambayo mataifa yatainuka mabaya watu wa Mungu, na Esther atakuwa sababu ya msaada juu ya wana wa Mungu.
Tunaona Hamani anaamka na kuandaa mkakati juu ya kuleta mauaji kwa Wayahudi.
Tunaona Hamani anaamka na kuandaa mkakati juu ya kuleta mauaji kwa Wayahudi.
Angalia kitu cha ajabu sasa.
Angalia kitu cha ajabu sasa.
Mordekai anamshirikisha Esther akiwa anajua Esther yupo ni malikia mbele ya mfalme, ana uwezo wa kusema neno na kuna mambo yanaweza yakatokea, hali ikabadilika.
Mordekai anamshirikisha Esther akiwa Esther yupo malkia mbele ya kusema neno na mambo yanaweza yakatokea, hali ikabadilika.
Esther anasema mimi siwezi.
Esther anasema,
Mordekai anamwambia kitu cha ajabu, anamwambia unajuaje yamkini wewe umewekwa hapo kwenye iko kiti cha ufalme kwa sababu ya hii leo ili yaweze kutokea.
cha ajabu, anamwambia unajuaje umewekwa hapo mfalme ili yaweze kutokea,
Ili haya yaweze kutokea.
haya yaweze kutokea.
Kwa nini Esther alikuwa na hofu?
Kwa nini Esther alikuwa na hofu?
Kwa sababu mfalme alikuwa katika siku ambazo amejitenga, anashughulikia masuala ya kifalme, hahitaji kuonana na mtu yoyote.
Kwa sababu mfalme alikuwa katika siku ambazo amejitenga masuala ya kifalme, kuonana na mtu na ukienda bila taarifa kawaida na taratibu za mfalme, asipokunyoshea fimbo utauawa, fimbo utasikilizwa.
Na ukienda bila taarifa, kwa kawaida na taratibu za kifalme, asipokunyoshea fimbo basi utauawa, lakini akikunyoshea fimbo utasikilizwa. Kwa ni mchezo wa bahati nasibu.
Kwa hiyo mchezo wa bahati Esther hapana, naweza nikakataliwa nikapata shida.
Na Esther akasema hapana, naweza nikakataliwa nikapata shida. Lakini Mordekai akamwambia, unajua ni kwa nini upo katika ufalme?
Unajua ni kwa nini mfalme, unajua ni kwa nini uko hapo?
Unajua ni kwa nini uko hapo? Yamkini Mungu alikuweka kwa kusudi hili.
Yamkini Mungu alikuweka akamwambia sana, akamwambia hivi, kaa ukijua
Na akamwambia kitu kizito sana, akamwambia hivi, kaa ukijua kitu kimoja, Mungu akikusudia jambo lake lazima litimie.
jambo lake lazima litimie.
Usipofanya wewe, Mungu atatuinulia msaada kutoka mahali pengine, ila wewe utaharibika.
Usipofanya wewe, kuja msaada kutoka mahali ila wewe utaharibika, ila wewe utaharibika.
Ila wewe utaharibika. Haya ni mambo ya kujiuliza sana.
Haya ni mambo ya kujiuliza sana.
Hii issue ambayo Esther anatakiwa aifanye ni swala la kimkakati na ni swala la kimungu.
Hii ishu ambayo Esther haifai ni swala la kimkakati na ni swala la kimungu, anamwambia kwamba asipofanya ataharibika yeye, Mtumishi wa Mungu, unaposikia wito ndani yako wa kufanya jambo fulani la kimungu, be careful, be careful.
Lakini Mordekai anamwambia kwamba asipofanya ataharibika yeye. Ataharibika yeye. Watumishi wa Mungu, unaposikia wito ndani yako wa kufanya jambo fulani la kimungu, be careful, be careful. Hakikisha unainuka na kwenda kulifanya, kwa sababu usipolifanya.
Hakikisha unainuka na kwenda kulifanya, usipolifanya.
Esther baada ya kuambiwa maneno haya akasema okay, nimeelewa, nimeelewa.
Esther baada ya kuambiwa maneno haya akasema,
Naomba tuingie kwenye maombi siku tatu na nitachukua nafasi kuingia kwa mfalme.
naomba tuingie kwenye maombi siku tatu na nitachukua nafasi kuingia kwa mfalme.
Na akafanya hivyo, na baadaye tunaona matokeo makubwa.
Tunaona matokeo makubwa, tunaona matokeo makubwa kile ambacho Esther anachukulia maamuzi.
Tunaona matokeo makubwa juu ya kile ambacho Esther anachukulia maamuzi. Sasa ni mara ngapi umekuwa unashindwa kuchukua hatua kwa sababu ya kuhofia kushindwa, kwa sababu ya kuhofia kufikia hatima ile ambayo Mungu amekusudia?
Sasa ni mara ngapi unashindwa kuchukua hatua kwa sababu ya kuhofia kushindwa, kwa sababu ya kuhofia pia hatima ile ambayo Mungu wengine kukataliwa.
Wengine tunahofia kukataliwa, kwa sababu Esther alihofia kukataliwa na mfalme, kwa sababu kipindi ambacho desturi na kanuni haziruhusu mtu kumuona, haziruhusu mtu yoyote kuweza kumuona.
Esther kukataliwa na mfalme kwa sababu kipindi ambacho desturi na kanuni haziruhusu kumuona, haziruhusu mtu yoyote kumuona, lakini tunaona Esther anakubali kuingia kwenye maombi, gharama na kusema
Lakini tunaona Esther anakubali kuingia kwenye maombi, kuingia gharama na kusema litakalotokea na liwe.
na akachukua hatua ya kuinuka, kuinuka.
Akachukua hatua ya kuinuka, ya kuinuka. Na ukumbuke kwamba walipoingia kwenye maombi ya siku tatu, Mungu hakuzungumza kwamba nenda Esther hautakufa.
Kumbuke kwamba walipoingia kwenye maombi ya siku tatu, Mungu kwamba nenda Esther hautakufa.
Nenda Esther, Mungu hakuzungumza.
Nenda Esther,
Tunaona Biblia haijatuambia hapo, ila tunaona tu hatua ya Esther kwenda, kutiwa tu nguvu kwenda.
Tunaona Biblia haijatuambia hapo, tunaona tu hatua ya Esther kwenda kutiwa tu kwenda, matokeo yatakayotokea mbele ya mfalme, akasema haya mimi hayanihusu, ila ninachotakiwa kushika zamu yangu.
Matokeo yatakayotokea mbele ya mfalme, akasema haya mimi hayanihusu, ila ninachotakiwa ni kushika zamu yangu. Zamu yangu ni ipi?
Zamu yangu zamu yangu na kwenda, kwamba nitakataliwa au nitakubaliwa, hapana, mimi ila ninachojua ni kuamka na kwenda.
Zamu yangu ni kuamka na kwenda, kwamba nitakataliwa au nitakubaliwa hapana, mimi sijui, ila ninachojua ni kuamka na kwenda. Hicho pekee ndicho ninachokijua, kwamba nikifika pale nitafanyaje.
Hicho pekee ndicho ninachokijua, kwamba nikifika pale nitafanyaje?
Ninachokijua kwanza ni kuamka na kwenda.
Ninachokijua kwanza ni kuamka na kwenda.
Tunamwona Malkia anafanya hivyo, na tunaona matokeo kwamba Hamani anajikuta ile mbinu aliyokuwa anaipanga inamrejea mwenyewe.
Tunaona Malkia anafanya hivyo, na tunaona matokeo kwamba Hamani anajikuta aliyokuwa anaipanga inamrejea mwenyewe.
Kwa nini? Esther amekubali kuinuka na kusimama kwenye zamu.
Kwa nini Esther amekubali kuinuka na kusimama kwenye zamu?
Amekubali kuinuka na kusimama kwenye zamu.
Amekubali kuinuka na kusimama kwenye zamu.
Tunaona Esther anapoenda kwa mfalme anakuwa hana papara.
Esther anapoenda kwa mfalme anakuwa papara.
Mfalme anachanganyikiwa, anasema omba chochote, omba chochote, omba chochote.
Mfalme anachanganyikiwa, anasema omba chochote, omba chochote, omba Omba chochote.
Omba chochote. Esther anasema calm down, ninaomba kwanza uje nyumbani kwangu upate chakula, ule ushibe, uje na Haman ikikupendeza.
Esther anasema calm down, ninaomba kwanza uje nyumbani kwangu upate chakula, ule ushibe, uje na Hamani ikikupendeza.
Esther anaondoa papara, hana pressure, hana pressure.
Esther anaondoa hana pressure, anajua lile kusudi la maana amempeleka katika ufalme kwa ajili ya kutekeleza hilo.
Why? Anajua lile kusudi la Mungu, madamu Mungu amempeleka katika ufalme kwa ajili ya kutekeleza hilo. Sio swala la kuwa na papara, ni swala la utulivu na kuona matokeo kwenye kile ambacho anataka kukifanya.
Sio swala la papara, la utulivu na kuona matokeo kile ambacho anataka kufanya.
Haleluya.
Haleluya.
Kitu ambacho nataka ukifahamu, mtumishi wa Mungu, adui huwa ana take advantage kubwa ya wewe kuwa na hofu ili kukubeba na kukutumikisha katika madhabahu yake.
Kitu ambacho ukifahamu, adui huwa ana take advantage kubwa ya wewe kuwa na hofu ili kubeba na kukufikisha katika madhabahu yake.
Watu wengi wamejikuta wapo katika madhabahu za kipepo na za kishetani kwa sababu ya hofu ya kuyafanya makusudi ya Mungu.
Watu wengi wamejikuta wapo katika madhabahu za kipepo na shetani kwa sababu ya hofu ya kuyafanya makusudi ya Mungu.
Watu wengi wameenda kujipatia mali katika njia zisizofaa, njia za kafara na njia nyingine ambazo si za kumpendeza Mungu, kwa sababu ya hofu ya kuyachukulia hatua yale ambayo Mungu aliweka ndani yao.
Watu wengi wameenda kujipatia mali katika njia zisizofaa, njia za kafara na njia nyingine ambazo si za kumpendeza Mungu, kwa sababu ya hofu ya kuchukulia hatua yale ambayo Mungu aliweka ndani yao.
Sio kama hawakusikia, walisikia, ila walipata hofu ya kukubalika, wakahisi hawatapata kibali, wakahisi watashindwa, wakahisi hawataweza, hawatapokelewa, wakajikuta wameingia katika madhabahu ambazo ni za miungu na wakajikuta wamepotea kabisa katika mtazamo halisi wa kimungu.
Sio kama hawakusikia, walisikia, ila walipata hofu ya kukubalika, wakahisi hawatapata kibali, wakahisi watashindwa, wakahisi hawataweza, hawatapokelewa, wakaingia katika madhabahu ambazo ni za miungu, kabisa mtazamo halisi wa kimungu.
Ukisoma kwenye kile kitabu cha Waamuzi ile sura ya 18 kuanzia ule mstari wa kwanza na wa sita, ukisoma na ule wa 7 hadi wa 31, utakutana na kisa kimoja hapo cha kabila la Dani.
Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 8 kuanzia kwanza na 6 7 hadi 31, utakutana na kisa kimoja hapo cha kabila la Dani.
Ni kipindi ambacho Mungu alikuwa hajainua mfalme kwa Israeli.
Kipindi ambacho Mungu alikuwa hajainua mfalme kwa Israeli.
Sasa ukiangalia kabila la Dani walipokaa wakasema, tutakaa paka lini bila kumiliki mahali petu pa nchi?
Sasa ukiangalia kabila la Dani walipokaa wakakaa mpaka lini bila mahali petu pa nchi, na hawakukaa jambo wakaamua kujiongeza kana kutulia na kusikia Mungu anasema nini,
Na hawakukaa kumuuliza Mungu juu ya jambo hilo, wakaamua kujiongeza. Kukaa na kutulia na kusikia Mungu anasema nini, wakasema ni kweli Mungu ametuahidi, ni kweli Mungu ametuahidi kutupa nchi.
kweli Mungu ametuahidi, kweli Mungu ametupa nchi, yamkini
Yamkini tusipojiongeza,
hatuwezi kuona mafanikio.
hatuwezi kuona mafanikio. Ndipo wakaondoka wakaenda kwenye nchi moja inaitwa Laisha.
Ndipo wakaondoka wakaenda kwenye nchi inaitwa Laisha, nchi ambayo ilikuwa ina watu wastaarabu, watu ambao hawana shida, hawana shida na wakaenda wakaipeleleza ile nchi, wakaona wakaiteke na
Ni nchi ambayo ilikuwa ina watu wa staarabu, watu ambao wanakula raha zao, hawana shida, hawana buguza na mtu, hawana shida na mtu. Wakaenda wakaipeleleza ile nchi, wakaona wakaiteke na kuichukua ili wakae mahali pale, na wakajifanya wameenda na Mungu aliye hai, lakini walienda na miungu ambayo waliichukua kwa Mika, wakaenda nayo kule.
wameenda na aliye hai, lakini walienda na miungu ambayo waliichukua wakaenda nayo.
Nini ninachotaka ujifunze?
Nini ninachotaka ujifunze?
Unapoliacha kusudi la Mungu, ujue kabisa lazima utaenda kuiabudu miungu, lazima utatafuta miungu ya aina nyingine ya kusapoti jambo lako, kwa sababu Mungu aliye hai hawezi kusapoti jambo ambalo hajakutuma, hawezi kusapoti mission ambayo hajakupa.
Unapoliacha kusudi la Mungu, ujue kabisa lazima utaenda lazima utatafuta ya aina nyingine ya kusapoti jambo lako. Aliye hai kusapoti ambalo hajakutuma, mission ambayo hajakupa.
Kwa hiyo wana wa Yuda wakajitafutia namna ya kupata miungu yao ya kuwasaidia kuhalalisha, lakini wanajifanya kwamba wameenda kwa jina la Bwana wa Israeli.
Wakajitafutia namna ya kupata miungu yao ya kuhalalisha, wanajifanya kwamba jina la Bwana wa Israeli.
Nini kinatokea? Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo ile sura
Ukisoma kwenye kile kitabu sura ya 7
ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 8, unaona Mungu analitoa lile kabila katika yale makabila 12 ya Israeli.
ile kabila katika yale makabila 12 ya Israeli.
Nini? Wanatoka katika ule ulisi na ahadi ya kimungu.
Wanatoka katika na ahadi ya kimungu.
Chekshia, unapoondoka katika kusudi la Mungu, unapoondoka kwenye ile leli ambayo Mungu anatamani utembee nayo, kwa sababu ya hofu yako, kwa sababu ya mashaka yako, kwa sababu ya kutokumwamini Mungu, na kwa sababu ya jambo lile ambalo kabila la Dani walifanya, Mungu akawaondoa kwenye ile nafasi ya makabila 12 ya Israeli.
Chekshia, unapoondoka katika kusudi la Mungu, unapoondoka kwenye ile ambayo Mungu anatamani nayo hofu yako, mashaka yako, kumwamini Mungu, na kwa sababu ya jambo lile ambalo kabila la Dani walifanya, Mungu akawaondoa nafasi ya makabila 12 ya Israeli.
Sasa hii ni tatizo kubwa sana ambalo watumishi wa Mungu wengi wamekuwa wanakutana nayo, kwa sababu anapofika mahali, anapoona ukimya, anapoona ni kipindi cha utulivu, anahisi yamkini Mungu anataka ajiongeze, anahisi labda yamkini Mungu anachelewa kufanya jambo, bila kujua kwamba ahadi za Mungu ni hakika, ahadi za Mungu ni za hakika.
Sasa hii ni kubwa sana ambalo watumishi wengi kwa sababu anapofika mahali, anapoona ukimya, anapoona kipindi cha utulivu, anahisi yamkini Mungu anataka ajiongeze, anahisi labda yamkini Mungu anachelewa kufanya jambo, bila kujua kwamba ahadi za Mungu ni hakika, ahadi za Mungu ni za hakika.
Ni swala la wewe kuinuka tu na kusimama kwenye zamu ambayo Mungu anataka usimame, tena kwa uaminifu mkubwa na kwa uvumilivu mkubwa, kwa uaminifu mkubwa na kwa uvumilivu mkubwa, ili usije ukatoka kwenye ile nafasi ambayo Mungu anatamani uisimamie na kuona matokeo hapo.
Swala la wewe zamu ambayo Mungu anataka tena kwa uaminifu na uvumilivu kwa uaminifu na kwa uvumilivu, ukatoka kwenye ile nafasi ambayo anatamani usimamie na kuona matokeo hapo.
Nini nataka nikuambie basi?
Nataka nikuambie basi, ipo siri kubwa sana katika kuhakikisha unaiondoa hofu kwenye maisha yako.
Ipo siri kubwa sana katika kuhakikisha unaiondoa hofu kwenye maisha yako.
Kwa sababu adui anachukuaga hiyo nafasi ili kuweza kukupeleka katika njia ya uangamivu kwa sababu ya kukosa uvumilivu na kuwa na hofu na mashaka juu ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Kwa sababu adui anachukua nafasi ili kuweza katika njia ya uangamivu, kwa sababu ya kukosa uvumilivu na kuwa na mashaka kile ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Nataka uelewe kitu kimoja, wewe una nguvu sana.
Nataka uelewe kitu kimoja, wewe una nguvu sana, wewe unaweza, wewe unaweza kufanya mambo ambayo hata akili zako haziwezi kufikiri.
Wewe unaweza. Wewe unaweza kufanya mambo ambayo hata akili zako haziwezi kufikiri. Mungu alivyokuumba amekudesign kwa jinsi ya ajabu na ya pekee sana.
Mungu alivyokuumba amekudesign kwa jinsi ya ajabu na pekee sana.
Ndio maana akakupa hiyo mission, ndio maana akakupa hilo ambalo unasikia ndani ya moyo wako.
Ndio maana akakupa hiyo ndio maana akakupa hilo ambalo unasikia ndani ya moyo wako.
Haijalishi unaliona ni kubwa kiasi gani, lakini ndilo ambalo Mungu amekupa.
Haijalishi unaliona ni kubwa kiasi gani, ndilo ambalo Mungu amekupa, na usiogope kulitekeleza, kwa sababu unapolitekeleza hilo ndivyo unavyompendeza Mungu.
Na usiogope kulitekeleza, kwa sababu unapolitekeleza hilo ndivyo unavyompendeza Mungu. Usihisi tu kuokoka na kuishi maisha matakatifu hiyo inatosha.
Usihisi tu kuokoka na kuishi maisha matakatifu
Mungu hataki tuishie hapo.
Mungu hataki kuishia hapo.
Hayo ni maisha ambayo tunatakiwa tuwe nayo tu ya kawaida, sio mission.
Hayo ni maisha ambayo nayo sio mission.
Mission sio kuokoka na kumpendeza Mungu kwa habari ya matendo na nini na nini.
Mission sio kuokoka na kumpendeza Mungu kwa habari ya matendo na nini.
Ni kuhakikisha ule wito ambao Mungu ameuweka ndani yako unautekeleza.
Kuhakikisha ule wito ambao Mungu ameweka ndani yako unaotekeleza.
Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 5 mstari wa 17 hadi 21, utaangalia kitu cha ajabu sana hapo.
Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 17 hadi 21, sana hapo.
Neno la Mungu linasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Neno la Mungu linasema hata ikiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Sikia nikwambie kitu ambacho natamani ukijue.
Sikia nikwambie kitu ambacho natamani ukijue.
Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni kiumbe.
Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni kiumbe.
Wewe ni kiumbe.
Wewe ni kiumbe.
Iko kitu unachokiona kiko mbele yako kama mlima, kama kikubwa, ni adui anakutisha.
Iko kitu unachokiona kiko mbele yako kama mlima, kama kikubwa, adui anakutisha.
Sikiliza, una uwezo wa kukifanya, una uwezo wa kutekeleza.
Sikiliza, una uwezo wa kufanya, una uwezo wa kutekeleza.
Wewe sio, usijifananishe na fulani, wewe sio fulani, wewe ni kiumbe kipya.
Wewe sio, usijifananishe na fulani, wewe sio fulani, wewe ni kiumbe kipya.
Wewe sio mtu wa kawaida, umetoka kwenye level ya kuwa mtu, umekuwa ni kiumbe.
Wewe sio mtu wa kawaida, umetoka kwenye level ya kuwa ni kiumbe.
Inuka, inuka, inuka. Fanya hicho ambacho Mungu anatamani ukifanye, usiogope chochote.
Fanya hicho ambacho Mungu anatamani ukifanye, usiogope chochote.
Haijalishi hofu itaamka kwa namna gani.
Haijalishi hofu itaamka kwa namna gani.
Wewe sio mtu wa kawaida.
Wewe sio mtu wa kawaida.
Usijifananishe na walioshindwa, usijifananishe na waliokataliwa, ni wao, lakini wewe utakubaliwa, wewe utafanikiwa.
Usijifananishe na walioshindwa, usijifananishe na waliokataliwa wao. Wewe utakubaliwa, wewe utafanikiwa.
Kwa sababu gani? Mungu amekugeuza kutoka kuwa mtu wa kawaida, amekufanya kuwa kiumbe kipya.
Sababu gani? Mungu amekugeuza kutoka kawaida, amekufanya kuwa kiumbe.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Na imani kupitia somo hili kuna mtu anakwenda kuvuka na kupiga hatua na kuona kufanikiwa kwenye kile ambacho Bwana amekipeleka ndani yake.
Na imani kupitia somo hili mtu anakwenda kuvuka na kuona kufanikiwa Bwana amekipeleka ndani yake.
Glory, glory, glory. Natamani tuombe, natamani tuombe mbele za Mungu.
Natamani tuombe, natamani tuombe mbele za Mungu.
Ninaamini kwamba kupitia mafundisho haya kuna mtu mmoja anaenda kufanya mambo makubwa.
Ninaamini kwamba kupitia mafundisho haya kuna mmoja anaenda kufanya mambo makubwa, mmoja anaenda kuwa mkuu, mmoja anakwenda kusimama mahali ambapo itashangaa, itashangaa, itasema huyu tuliyemfahamu, huyu tuliyemjua, huyu amefika hapa.
Kuna mtu mmoja anaenda kuwa mkuu. Kuna mtu mmoja anakwenda kusimama mahali ambapo dunia itashangaa. Dunia itashangaa, itasema huyu tuliyemfahamu, huyu tuliyemjua, huyu amefika hapa. Ni kweli watashangaa, lakini kwa sababu umeamua kulitimiza kusudi la Bwana.
Shangaa, lakini kwa sababu umeamua kutimiza Haleluya.
Haleluya. Twende mbele za Mungu.
Twende mbele za Mungu.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako.
Asante kwa ajili ya somo hili.
Asante kwa ajili ya somo.
Asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao Mungu umetupelekea asubuhi ya leo, na umetupelekea ili tuweze kusimama kwenye kusudi na wito wako.
Asante kwa ajili ya ujumbe ambao Mungu umetupelekea asubuhi ya leo, na umetupelekea ili tuweze kusimama kwenye kusudi maana uaminifu wako kusema nasi, haukuacha kutuhimiza juu ya kile ambacho Bwana umetupatia.
Maana kwa uaminifu wako Mungu haukuacha kusema nasi, haukuacha kutuhimiza juu ya kile ambacho Bwana umetupatia. Ni kweli maono tunayoyaona wakati mwingine ni makubwa kuliko umri wetu, kuliko miili yetu, kuliko elimu zetu, kuliko fahamu zetu, kuliko ujuzi wetu.
Tunayoyaona wakati mwingine ni kuliko mili yetu, kuliko elimu zetu, kuliko fahamu zetu, kuliko ujuzi wetu, lakini kwamba umefanya kuwa yani ajabu, mambo ya ajabu.
Lakini tunachotakiwa kujua ya kwamba umetufanya kuwa viumbe, yani watu wa ajabu, wenye kufanya mambo ya ajabu. Tusaidie kuwa na ujasiri ili tuweze kumshinda adui, maana kwa sababu ya hofu zetu tumeruhusu dhambi, kwa sababu ya hofu yetu tumeshindwa kusimama kulitekeleza kusudi lako.
Tusaidie kuwa na ujasiri tuweze kumshinda adui, maana kwa sababu ya hofu zetu dhambi, sababu ya hofu yetu tumeshindwa kusimama kusudi lako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tunaomba ututie nguvu, tusimamishe tuende mbele, tukaifanye kazi yako, tukaifanye kazi yako pasipokuwa na mashaka, pasipokuwa na mashaka, tukiwa na hakika ya kwamba wewe Mungu uko pamoja na sisi.
Asubuhi ya leo tunaomba ututie nguvu, tusimamishe mbele, tukaifanye kazi yako, tukaifanye kazi yako pasipo mashaka, pasipo mashaka, tukiwa na hakika ya Mungu pamoja na sisi.
Ninakushukuru Bwana Mungu mwaminifu.
Ninakushukuru Bwana Mungu mwaminifu, ombea mtoto wako asubuhi ya leo anapokwenda kuendelea na majukumu yake.
Ninamwombea mtoto wako asubuhi ya leo anapokwenda kuendelea na majukumu yake. Ninaomba baraka juu ya kazi zake.
Ninaomba baraka juu ya kazi zake, ninaomba baraka juu ya huduma yake, ninaomba baraka juu ya nafasi ambayo Mungu amempatia.
Ninaomba baraka juu ya huduma yake. Ninaomba baraka juu ya nafasi ambayo Mungu umempatia. Ninaomba baraka kwa ajili ya taifa.
Ninaomba baraka kwa ajili ya taifa, ninaomba baraka kwa ajili ya rais, ninaomba baraka kwa ajili ya viongozi.
Ninaomba baraka kwa ajili ya rais. Ninaomba baraka kwa ajili ya viongozi. Ninaomba neema yako ikafunike taifa la Tanzania.
Neema yako taifa la Tanzania, neema yako wasafiri, neema yako ikafunike kila eneo, mkono wako hodari ukasimame, tukakuone Mungu unayetushindia na katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Neema yako ikafunike wasafiri. Neema yako ikafunike kila eneo. Mkono wako ulio hodari ukasimame, tukakuone wewe Mungu unayetushindia na kutuinua, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Sana mtumishi wa Mungu,
Mungu akubariki sana, akubariki sana, akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafunzo haya.
sana, sana, sana kuendelea kufuatilia
Imani yangu kuna mahali Mungu anakupeleka, lakini ukisikia kushare na mtu mwingine usiache kufanya hivyo.
Imani yangu mahali kupeleka, share na mtu usiache kufanya hivyo.
Kwa njia hiyo utakuwa umehubiri pamoja nami na utakuwa umesaidia mtu mwingine kuinuka huko aliko.
Njia hiyo utakuwa pamoja nami na utakuwa umesaidia mtu huko aliko.
Kwa majina naitwa Best Mwalimu Best Mwingira,
Kwa majina naitwa Mwalimu Best Mwingira,
na tutaendelea kuwa pamoja kila siku ya asubuhi.
na tutaendelea kuwa pamoja usiache kufuatilia.
Usiache kufuatilia. Imani yangu kuna kitu Mungu atakifanya ndani ya maisha yako.
Imani yangu
Shalom, shalom, be blessed.
Shalom.